Ndugu zangu wote mlioko hapa, naomba niwasalimie tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana siku ya leo, na nikiangalia nyuso zetu hapa naona wote tuna afya njema. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, aendelee kutujalia nguvu na afya ya kutekeleza majukumu yetu vizuri. Lakini pia nitumie fursa hii kwa kuwa ni mara ya kwanza mwaka huu tunakutana kama kundi. Wengi wenu nimeshaonana nao, lakini baadhi pia sijaonana. Niwatakie heri na baraka za mwaka mpya. Mheshimiwa Waziri, leo imekupendeza ukutane na watumishi wako kwa ajenda ambayo unao wewe mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunashukuru, tunafarijika tunapokutana na wewe, tunajua tunapata maelekezo ya kutufanya tufanye kazi zetu vizuri zaidi, lakini wakati mwingine tunapata pia na darasa ambao pia tunatujengea uwezo zaidi. Lakini wakati mwingine pia tuna furaha unatukutanisha, tunakutana kama hivi tulivyokutana. Pengine tukiwa kila mtu kwenye idara kitengo chake hatukutani mara kwa mara. Kwa hiyo unatukutanisha, kwa hiyo tunafurahi sana. Tunafurahi kwa kutukutanisha siku ya leo, na kwa kweli tuna hamu kubwa ya kusikiliza kile ambacho umetuandalia siku ya leo. Ukizingatia ndio ni siku ya ngapi leo tangu mwaka uanze? Kwa mwaka bado ni brand new. Kwa ukizingatia mwaka bado ni brand new. Kwa hiyo tuna hamu kubwa sana kuja kusikia unataka kuzungumza na nini siku ya leo. Lakini tuna furaha kubwa, tunaye Mheshimiwa Naibu Waziri wetu Engineer Maryprisca Mahundi. Tunashukuru sana na wewe kama ilivyo Mheshimiwa Waziri wetu, kwa kweli tunapokutana na wewe tunafarijika, tunapata maelekezo, tunapata nasaha, lakini pia na maelekezo yanayotusaidia kwenda mbele vizuri zaidi. Basi baada ya maneno hayo machache, naomba nitumie fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ajili ya kutusalimia na kutupatia kile alicho nacho, na kisha utumie fursa hii, tukombe utumie fursa hii umkaribishe Mheshimiwa Waziri ili na yeye aje atupe kile ambacho ametuandalia. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Ndugu wafanyakazi wote wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu, kaza kazawa, maendeleo ya jamii oye! Mheshimiwa Waziri, na mimi nipende kwa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambapo ametujalia tumeweza kuvuka salama. Shughuli tulizozifanya mwaka 2025 Mungu ameruhusu tuendelee nazo kipindi hiki. Niwatakie heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, dada yangu Dorothy Gwajima, nipende kuendelea kukupongeza. Wewe ni zaidi ya Field Marshal, wewe ni zaidi ya Kaza Kazawa. Sasa hivi tunakutafutia jina lingine, maana nguvu ulioanza nayo 2026 siyo ya kawaida. Hongera sana. Kuna watu tukiwapa hiki kiti cha Dorothy Gwajima angalau siku moja tu, alafu kesho yake turudishie kiti chetu. Ukienda kulala huko uamki, au tuje tukuchome na diclofenac huko huko, maana utalala unaumwa kichwa, mwili na kila kitu. Lakini yeye anapambana, anatuongoza bila kuchoka. Wiki hii nimeshiriki vikao hapa wizarani. Huyu mama jamani, tumuombee, ana nguvu ya kipekee sana. Management watakuwa mashahidi. Ana uwezo wa kuongea masaa 12 na kesho asubuhi saa 2 huko ofisini anaanzisha kingine na akaongea tena. Ana uwezo wa kusoma kurasa 1000 mstari kwa mstari. Hiyo taarifa ya idara zote yeye anaisoma peke yake na atawadadavulia. Wewe mwenye idara unawezekana haukuweza kufikia, Kusoma kurasa zote, lakini Mama Gwajima anaweza. Tumpigie makofi mengi sana. Ndugu wafanyakazi wote wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu, kaza kazawa, maendeleo ya jamii oye! Mheshimiwa Waziri, na mimi nipende kwa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambapo ametujalia tumeweza kuvuka salama. Shughuli tulizozifanya mwaka 2025 Mungu ameruhusu tuendelee nazo kipindi hiki. Niwatakie heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, dada yangu Dorothy Gwajima, nipende kuendelea kukupongeza. Wewe ni zaidi ya Field Marshal, wewe ni zaidi ya Kaza Kazawa. Sasa hivi tunakutafutia jina lingine, maana nguvu ulioanza nayo 2026 siyo ya kawaida. Hongera sana. Kuna watu tukiwapa hiki kiti cha Dorothy Gwajima angalau siku moja tu, afu kesho yake turudishie kiti chetu. Ukienda kulala huko uamki, au tuje tukuchome na diclofenac huko huko, maana utalala unaumwa kichwa, mwili na kila kitu. Lakini yeye anapambana, anatuongoza bila kuchoka. Wiki hii nimeshiriki vikao hapa wizarani. Huyu mama jamani, tumuombee, ana nguvu ya kipekee sana. Management watakuwa mashahidi. Ana uwezo wa kuongea masaa 12 na kesho asubuhi saa 2 huko ofisini anaanzisha kingine na akaongea tena. Ana uwezo wa kusoma kurasa 1000 mstari kwa mstari. Hiyo taarifa ya idara zote yeye anaisoma peke yake na atawadadavulia. We mwenye idara unawezekana haukuweza kufikia kusoma kurasa zote, lakini Mama Gwajima anaweza. Tumpigie makofi mengi sana. Tuendelee kumpa ushirikiano. Mimi na nyinyi tumpe ushirikiano. Dhamira yake njema, uzalendo. Unamsikia kiongozi anakwambia naipenda nchi, naumia kuona watu hawafanyi kazi. Huo ni uzalendo. Kwa hiyo tuendelee kumpa ushirikiano huku tukiweza na sisi kuvaa viatu vyetu pale tulipo, tufanye kazi kwa moyo. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, nilikuwa namwambia katibu mkuu asubuhi, kwanza inahitaji uwe na hofu ya Mungu kulingana na kazi zake, namna ambavyo tunaigusa jamii, lazima uwe mcha Mungu. Lakini ni lazima uwe na upendo wa dhati, ifanye kazi kwa kuipenda, iwe ni ustawi, iwe ni maendeleo ya jamii, yani kwenye sekta yote inahitaji sana upendo wa dhati na kuona kwamba unaweza ukajituma wewe mwenyewe, hausubiri kuambiwa. Ukiambiwa utaiona kazi ngumu, utaona namna ya kulifikia labda kundi la wazee, ukaona da, tunawafanyaje hawa? Ukiona tunaweza kuwafikia kundi la watoto ambao wapo kwenye mazingira hatarishi, unaweza ukaiona ni kazi ngumu. Lakini vile vile ukiangalia nafanyaje kuweza kuwaamsha wanawake na kuchachua maendeleo yao, maana tayari wizara yenyewe inakwambia wanawake, maendeleo ya wanawake, na wanawake ndio tunaamini ni msingi wa familia. Nyumba yoyote ikiwa na mwanamke imara, huyo baba akapiga bingo, mambo yake yanamuendea vizuri. Uongo? Kwa hiyo tuendelee kujituma. Tuko mwanzoni mwa mwaka, katibu mkuu amesema ndio kwanza mwaka uko brand new. Kwa hiyo mimi ninawatakia kila laheri, kila mmoja anafahamu majukumu yake, basi kila mmoja akayafanye kwa moyo wote, tukajitume. Na sisi kwa sisi tuamue. Tumesema huu mwaka 2026 ni wa mageuzi katika utekelezaji, tupendane, tuongeze kupendana sisi kwa sisi, tusaidiane. Kila mmoja na jukumu lake. Ukiona mwenzio kidogo kalega, una uwezo nalo, una ushauri nalo, mshauri, msaidie, ili kila mmoja akitekeleza wajibu wake, Basi wizara nzima inakuwa imetekeleza wajibu wake, na tunamkuta mama yetu Gwajima ametulia pale juu, anapata pongezi zake, wizara inafanya vizuri. Niwatakie kila laheri katika mwaka 2026. Mwenyezi Mungu akawe nasi. Asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Kaza kazawa. Niwafurahishe. Pale sasa tunapoenda kwenye umma tunapiga ile wa ya mwisho wananchi. Tukiigeuza tukiwa humu ndani tunaipiga sasa inakuwa watumishi. Tunasema kaza kazawa, kazi zaidi, karibu zaidi na watumishi. Hiyo imekaaje ise? Maanake isije kwa tunasema tu kazi zaidi, karibu zaidi na wananchi, alafu humu ndani tuko mbali mbali. Hayo haipendezi. Yaani tukiwa humu kwenye vikao vyetu kauli mbiu ni kaza kazawa, kasi zaidi, karibu zaidi na watumishi. Maana yake mifumo ya kutufanya sisi viongozi tuwe karibu zaidi na nyie, tunataka sasa iwe imara. Vikao vyetu vya kukutana pamoja viwe na ratiba nzuri na viwe vinajulikana mapema, ili hawa watumishi tuweze kwenda nao sambamba. Lengo la kikao hiki, mimi nimekuja kuwapa heri ya mwaka mpya baada ya kuwa tulikuwa na kikao kama hiki huko mwaka 2025 mwishoni, mara baada tulivyoapishwa, tulikuja hapa tukazungumza, tukaweka misingi yetu ya kwenda mbele, tukaombeana heri ya mwaka mpya. Sasa tumeuona mwaka mpya, tukasema acha tukafanye recap fupi ili sasa tuanze vema kwenda mbele tukiwa wamoja, furaha na amani. Heri ya mwaka mpya jamani. Asante. Lengo lingine ni kuwapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya mwaka 2025 na kuwaandaa kwenye mwelekeo wa tutakavyoenda mwaka huu 2026. Lakini pia lengo lingine ni kuangalia kwa kuzingatia utekelezaji wa ahadi ambazo nilizitoa tulipokuwepo kikao cha mwaka jana hapa, kwamba je, hivi tunaanza kuzitekeleza lini? Au waziri wetu ndio kila siku akija anatoa ahadi, anaondoka zake, anarudi tena anatoa ahadi? No. Lazima tuambie habari njema za ahadi hiyo, lakini kupeana tumaini jipya pale ambapo mnadhani kuna changamoto iko ndani ya moyo wako hujaweza kuisema, tukuambie tena, milango yetu iko wazi kama tulivyosema mwaka jana. Tusingependa kuwa na taasisi ambayo wewe una changamoto zako husemi, unakaa nazo hazina majibu, alafu eti sisi mawaziri tunakwenda kutafuta majibu ya changamoto za wananchi. Hiyo inakuwa haijakaa vizuri. Ndio maana nikasema katika hili tutakwenda na kasi zaidi, karibu zaidi pia na watumishi. Humu kuna kwaya, katibu mkuu.
Ndio.
Kwaya hii inaimbaga mambo mazuri sana. Itafute na wimbo wa kuweza kuimba kuhusu dira yetu. Sisi ndio wamshaari ya jamii, uongo kweli? Tuanze sasa kuiamsha, mashairi yaimbwe ili watu waanze kuielewa dira yetu vizuri. Kwa hiyo hii nayo nawapa challenge na ni maelekezo. Tukikutana siku nyingine kabla ya kwenda kwenye mambo mengine, kikao cha watumishi wote kinachofuata, tutakuwa tunataka kujua dira imeeleweka vipi kwa watumishi wote. Hata kama wewe ni mhudumu wa ofisi, unatakiwa kuijua dira. Uwe ni dereva, wewe umo kwenye dira, ila tu kwa sababu hutafuti huko sehemu gani, ndio maana unadhani kwamba dira hii sijui ni ya kitu gani. Uwe secretary, uwe mtumishi kawaida, mkurugenzi, umo kwenye dira, jitafute uko wapi. Na hii itakwenda mpaka kutengeneza mabango. Ukienda kwenye ofisi ya mkurugenzi, tutaitambuaje ni ofisi ya mkurugenzi gani? Tuone pale kwa mujibu wa dira, mimi naonekana hivi. Humo ndani inaongelewa miradi mikubwa ya maendeleo ya kimkakati. Alafu we kurugenzi yako ina ajenda gani hapo? Wewe ni mkurugenzi wa wanawake, umewaandaa vipi wanawake hao kujiandaa kwenda kuchangamkia fursa hizo ambazo zitatokea kwenye dira hiyo? Wewe sijui ni mkurugenzi wa masuala ya ustawi wa jamii, umejiangaliaje humo ndani?
Wewe sijui ni mkuu kamishna wa wazee, sasa wako wapi kwenye dira? Mimi mpaka watafute mpaka unisimulie. Na hizi ziara za kwenda kwa wananchi nimeshasema hiyo wa nyingine ni ya watumishi humu ndani. Unafika mlango hodi, mkurugenzi na ziara, anaanza kushangaa una ziara gani tena waziri? Sio lazima niende kwa wananchi, nataka kujua leo mnieleze humu ndani hodi nyinyi mmejitafsiri vipi. Lakini tuna ilani ya uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2025. Kuna vitu vimeelezwa mle, kuna maswala mle mapya yameingia. Mmejipangaje kwenda kutekeleza? Ni maswala ambayo inabidi iwe ajenda ya kudumu kwenye vikao vyetu vya kuweza kujibu mipango yetu kwa mujibu wa instrument, dira pamoja na ilani. Hapo tutakuwa tunakwenda vizuri. Kwa hiyo natangaza kwamba hii nayo ni ajenda ya kudumu. Wewe watumishi, sijui maslahi yetu, sijui nini, umo ndani, wewe uko wapi? Utumishi, haki na wajibu, tumejipangaje? Tukitimiza masuala ya wajibu, productivity itaongezeka, ubunifu utaongezeka. Mwisho wa siku tutazidi kupata rasilimali zinazotufanya pia tuweze kunufaika na maslahi yetu ambayo tunadhani tunayo.